Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Ambavyo umeutazama dabi ya leo Simba dhidi ya Young Africans dakika 90, kwako unajitathmini vipi kwanza Simba akipoteza mchezo huu?
Ni mchezo ambao utabiri wa watu wengi ulikuwa ni Simba wanapoteza na ndio kilichotokea. Kwa hiyo akikutokea kwanza kwa bahati mbaya, it's almost kila mtu alikuwa anaona kwamba Simba anakwenda kupoteza. Kilichokuja hapa watu wengi walikuwa wanatamani kuona labda inaweza ikawa kinyume na hicho, lakini kilichotokea ndio kile ambacho watu walidhani kinakwenda kutokea na kimetokea. Na ukiangalia mechi ilivyochezwa, Yanga wamepata ushindi, Simba wamepoteza, lakini overall mchezo wenyewe ulikuwa wa kawaida sana. Standard ya mchezo ilikuwa iko chini sana, watu wanapoteza mipira, kulikuwa na tension kubwa pande zote mbili. Unajua mechi ilikuwa na kushutumiana, kulikuwa kila upande wanasema hao wamenunua wachezaji wetu, hao wamenunua wachezaji wetu. Wachezaji walikuwa wanacheza kwa tension kubwa, kwa hiyo hakukuwa na ubora, hakukuwa na ufundi mwingi kwenye kucheza. To me hii ni dabi ya kawaida mno katika dabi za karibuni zilizokuwepo. Siwezi kuisema labda Young Africa ilikuwa imetawala sana, imecheza vizuri sana, isipokuwa wamefunga mabao. Nafasi za Simba wamepata nafasi zao, wameshindwa kutumia. Sio wenzao wamepata nafasi wametumia. Kwa hiyo overall ukiangalia kiufundi haikuwa mechi nzuri ya kutisha, yani unaweza ukastua watu kwamba sisi tuna dabi yetu kubwa ndo hii. Pia kitu kingine pia hata turnout mashabiki ovyo kabisa. Pande zote mbili, wale waliokuwa na imani kwamba wanaenda kushinda hawakuwa wengi, wale waliokuwa wanasema twende kiwanjani pia hawakuwa wengi. So nafikiri ndio debi ambayo hatuwezi kujivunia mbele za watu kwamba sisi tumekuja hapa mechi na Ahly na Simba almost full house, tumekuja hapa mechi ya Young Africa na Mamelodi full house, tunakutana wenyewe kwa wenyewe watu nusu.
Unadhani nini hasa kimewakatisha mashabiki tamaa hasa wa Simba kwenye mchezo huu wa leo? Lakini pia tumeshuhudia uwanjani matukio yakifanyika, pia announcement zao zilikuwa chache.
Performance ya Simba kwenye wametolewa karibuni, wametolewa kwenye robo finali ya Champions League, lakini Young Africa pia walitolewa. Namna walivyotolewa Simba na Yanga ni tofauti. Yanga walao wamepambana, wamefika kwenye mikwaju ya penalty. Simba wamefunga nyumbani na ugenini, wamerudi kule Simba wamepoteza na Mashujaa kwenye mikwaju ya penalty. Haitengenezi picha nzuri mbele ya mashabiki ambao wanaamini timu yao ni bora, lakini imekuwa kwenye ubora mkubwa kwa muda mrefu. Nachojua mimi mashabiki wanaipima Simba dhidi ya Simba yenyewe, kwa sababu Simba ilikuwa imetawala hapo kati, ilikuwa imeset standard fulani hivi ambayo wakiangalia wenyewe mashabiki wa Simba na mashabiki wengine, hata mimi na wewe tunaona kabisa kwamba Simba haijafika kwenye ile standard. Walipoteza mechi ya kwanza mabao 5, kiwango walichochezea hapa karibuni. Mashabiki wa Simba, umemsikia Ahmed alisema wale wenye moyo mgumu ndio waje kiwanjani. Sio maana yake ni kwamba ilihitaji uwe na imani kubwa ukiiamini Simba kuja kuiangalia tena inacheza dhidi ya Yanga, na alisema wazi kabisa kwamba ugumu wa mechi uko kwenye performance ya tunayecheza naye. Mwenzetu ana performance kubwa, amekuwa akishinda ukilinganisha na sisi. Kwa hiyo it was clear kwamba mashabiki wa Simba wasingekuja wengi, na hii sio mara ya kwanza. Hata kuna wakati mashabiki wa Yanga wamewahi kukosa kuja wengi kiwanjani.
Jemedari, tunaona mchezo wa tatu hivi sasa Saido amalizi dakika 70.
Kwa ni kawaida.
Hii ni sahihi kusema kwamba wakati ukuta?
No, ndo maisha yalivyo. Unajua, kwanza tuamini Saido amekuja kucheza mpira Tanzania akiwa na umri mkubwa, sio? Unapokuwa na umri mkubwa huwezi kuwa unacheza mechi zote dakika 90 90. Lazima kutakuwa na time pia una mwalimu anaweza kuwa na kuanzisha mechi hii, mechi ijayo au chezi, unacheza kwa dakika kadhaa. Ni wazi kwamba wachezaji wengi wanaocheza kwenye ligi yetu wanaotoka nje ya nchi wengi wana umri mkubwa, sio? Kwa hiyo kuwachezesha kila saa dakika 90 90 pia ni kuwaumiza tu.